So ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. So leo nitaonesha au nitafundisha kuanzia mwanzo kumix, kubalance beat, then kumix beat, kwenye kutia effect katika vile vitu ambavyo vinastahili kutoa beat kutokana na vitu ambavyo vipo. Baada ya hapo tuta mix vocal, tuta balance na ya mwisho itakuwa ni kumaster muziki wetu. So ikiwa ndo mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Na ngoja tusikilize nyimbo yetu yenyewe, ni hii hapa.
K-Touch on the beat.
So kama jinsi ulivyoisikia, nadhani unasikia vitu vinalia kwa fujo, hakuna chochote kile ambacho kimefanyika. So jambo la kwanza la kuzingatia, panga beat yako vizuri. Yani inamaanisha kwamba hakikisha instrument zako mmezipanga, kama ni kiki na snare, yani sehemu ile ya drums zifuatane, sehemu za vinanda zifuatane, vitu kama hivyo. So tutaanza na upande wa drums hapa. Umeona? So drums yetu ni hii hapa. So leo natumia Logic na nimeshaonesha watu jinsi ya kuinstall Logic kwenye Mac. Kama bado hujaona hiyo video, basi angalia chini utaona jinsi ya kutumia ya kuinstall Logic kwenye kompyuta yako ya Windows. So kuna hatua utazifuata, angalia video ziko chini hapo utaziona. So kuna hii drums hapa. So hii ni loop ambayo imepigwa vitu vyote hivi ambavyo unavisikia. Umeona? So tuta balance hii loop yetu. Umeona? Jambo la kwanza la kuzingatia, hakikisha ni kwamba wakati unaanza kufanya balance ya vitu vyako, hakikisha mziki wako unakuwa katika mono. Nashauri utumie mono kwa sababu mono inafanya vitu vyote, inavikusanya vitu vyote viwe katika sehemu moja. So mimi natumia plug ya S1 kuweka mono mziki wangu. So baada ya hapo utaanza kubalance vitu vyako. Ikiwa wewe unatumia kama ni Cubase, kama ni FL Studio ni nini, mambo ni yale yale tu, unakuwa unabadilika ule muonekano labda na vitu kama hivi, lakini vitu vingi vinakuwa ni vile vile tu. So unaweza kuwa na mixer ndio hii hapa, yani vitu vinakuwa viko vile vile tu. So tutabalance hii nanili yetu hii. So kwa kuanzia hapo sio mbaya. Mara nyingi wanapenda kuanza na kubalance sehemu ya drums. Yani mara nyingi wanapenda kubalance sehemu ya drums. Umeona? So kitu kingine kinachofuata ilikuwa ni kuna hii, sijui ni kitu gani hiki. So hiyo ni rolling hiyo. So tuta balance rolling yetu hapa.
So utabalance huku unaisikia ikilia. So kama hivyo, kitu kingine kinachofuata ilikuwa ni hiki hapa hiki. Pia hii nayo ni rolling. So tutaibalance na yenyewe. So kama hivyo, kubalance ni kitu ambacho inatakiwa uzingatie katika kusikiliza sana. Yani zingatia unapokuwa unafanya balance, hakikisha kwamba hakuna makelele mengine ambayo unakuwa unasikia, kisha sehemu inakuwa imetulia tulivu kabisa. Umeona? So kuna hiyo clash ambayo tumesikia hapo. Yes, kama hivyo. So baada ya hapo kuna hii kingine hapa, kuna hiyo clap kama unavyosikia, umeona. So tai balance. Kumbuka katika kufanya balance hakuna eti kitu fulani ambacho umeweka kwamba lazima snare ilie hapa ama clap ilie hapa ama rolling zilie hapa. Hapana. Hakikisha unakuwa unasikiliza vizuri, kisha ndio unakuwa unafanya. Yani usije ukafanya kwa kukariri kwamba niliona Shivo kafanya hivi, acha na mimi nifanye hivyo. Kuna wakati unaweza ukafanya ukapata matokeo mazuri na kuna wakati unaweza ukafanya usipate matokeo mazuri. Kwa hiyo hakikisha kwamba wakati unafanya balance ya vitu vyako au chochote kile unachofanya kwenye mixing, hakikisha kwamba unakuwa akili yako imetulia, haina mambo mengi. Umeona? So tutakuja kitu kingine hapa. So baada ya hicho kuna kitu kingine kiko hapa. Kisha kwamba unapokuwa unafanya balance na vitu vingine vinakuwa vinalia ili uweze kusikia kwamba kipi kinalia zaidi ya mwenzie na kipi kinalia chini zaidi ya mwenzie.
So kuna kingine kiko hapa. So tutashusha huku unasikiliza. So drum zetu zimeisha kama hivyo. So hapa kuna piano hii. So na yenyewe tutashusha huku tunasikiliza. Hakikisha unaweka paka pale ambako unasikia kwamba vitu vyote vinasikika. Umeona? So kuna kitu kingine hapa. So kuna mtu anaweza kujiuliza kwa nini na mix kupitia hapa, sipitii ku mix kupitia mixer. Hapana, iko hivi. Hivyo vitu vyote vipo katika mixer huku, lakini sio lazima mpaka nije kwenye mixer huku. So ni tofauti kidogo na wale watu ambao wanatumia FL, wanaweza kaona kama kuna tofauti akashinda mtu kubalance, kwa sababu yeye mpaka lazima awe kwenye mixer ndio ana uwezo wa ku mix ama kufanya balance ya chochote kile, lazima mpaka awe ameenda kwenye mixer. Ni tofauti na Cubase, tofauti na Studio One, tofauti na Pro Tools, tofauti na, yani inakuwa iko tofauti kidogo FL na program zingine hizi za muziki ambazo zinafanya mixing na mastering. Umeona kidogo zinakuwa tofauti kwamba yenyewe unaweza ukabalance pasina kuja hata kwenye nanili huku. Umeona huku vitu vinaonekana ni hivi hapa. Umeona? So nakuwa nafanya hapa ili niwe naziona track moja moja ambayo nairuhusu, ndio nakuwa na iwezo kufungulia. Lakini napokuwa nimekuja kwenye mixer huku track zinakuwa nyingi na zote zinaonyesha zinacheza. Umeona? Ingawa pia kupitia huku unaweza ukabalance na kila kitu kikaa sawa. Tuachie hii tusikie. Ni violin hii. Umeona? So kuna kitu kingine hapa. Kuna kalimba hii.
Hakikisha unavyokuwa una balance vitu vyako vyote vinakuwa vinasikika, lakini visisikike kwa kushindana. Umeona? So kuna 3XOS ni base. So base kama hiyo. Unaweza kuandika kabisa hapa bass. Sasa vitu vyako unaweza kuwekea majina kabisa ili ikawa ni rahisi, kile kitu ambacho unakimix uwe unafahamu kama umefika kumix kitu gani. Umeona? Kwa hiyo vitu vinakuwa viko hivyo. Ngoja tafute kwenye bass hapa, unaweza kuchukua hata gitaa, ingawa bass sio ya gitaa. Umeona? Kaweka hata icon kama hivi. Unaona, kisha kwamba kila kitu unakuwa unakisikia kama hivyo. Nasikia drums, nasikia kitu ambacho nimekiachia nakuwa nakisikia. Kwa hiyo hiyo ndio balance ambayo natakiwa ufanye. Yaani zingatia kwamba kila kitu unakifanya huwa unakisikia, lakini kisishindane na kitu kingine. Epuka vitu visishindane. Yaani epuka vitu kushindana. Umeona? So kuna kitu kingine hapa. Ona hizi marimba ziko mbili. Ndio niziweke hapo, na zinafanana, ziko mbili hizi. Na kuna marimba nyingi, sijui zote za nini hizi. Hizi zingine za kufuta, sijui kwa nini aliweka zote hizi. Umeona, maana zote hizi ni marimba hizi. Hizi ni marimba na zinalia kitu kimoja. Kwa hiyo zinaweza kufuta hizi. Kwa hiyo hapa nadhani hata hii pia ni ya kufuta hii, kwa sababu pia inalia kama zile zingine kule. Umeona?
So tunaendelea, tupo hapa, kuna nini, kitu gani hichi? Tupo kwenye orchestra hii. So baada ya hapo kuna kitu kingine hapa. Kuna hii gitaa ya solo hii. So kuna kitu kingine hapa, hii ni kitu gani hiki? So kuna hiyo ni malimba pia. Hakikisha inalia pale, una balance ikiwa inalia katika sehemu ambapo inalia vitu vingi ili uweze kuisikia, na ikiwa na vingine na saundi katika kiwango gani. So kuna kitu kingine hapa, kitu gani hichi? So kuna hichi. So mpaka hapo tukisikiliza vitu vyetu vyote tumebalance vya katika mono, tuviachie vio katika stereo. Anzishe mwanzo. Tufute hii moja hii. Kwani zilikuwa ziko nyingi. So nadhani katika ku balance beat katika somo hili tutakuwa tumeishia hapa. So tuende katika somo la pili ambalo litakuwa ni Kutia effect. So sitaki masomo yawe marefu alafu mtu yakamchanganya au kuwa anachanganya vitu hapo hapo kwamba na baiza kwa balance naanza kutia effect. Hapana, itakuwa mtu kwanza apate muda kwanza wa kuona vipi anaweza akafanya. Baada ya hapo tuanze kutia effect kitu kimoja kimoja. So endelea kuwa nami kuanzia hapa tulipoanzia mpaka tutakapofika mwisho.